Sasa leo ni katika usiku mwingine. Mara ghafla wakiwa wamelala, jamaa akasikia kelele. Wanasikia kelele, bibie Gucci analia kule, ikabidi waamke wote spidi spidi. Bibie sijui alikuwa anaota. May, what's wrong? Una shida gani?
Man, what is it?
Vipi? Anasema nimeota ndoto mbaya.
Sorry, sorry.
Pole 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 jamani, pole. Oh, Jesus Christ.
Just a dream.
Yeah, jamani, hiyo ni ndoto tu.
It's okay.
It's okay.
What?
Katoto kakaanza kudeka kwenye kifua cha shemeji.
To sleep. I'm
Leo sitaki, sitaki, mimi naogopa.
Okay.
Basi inabidi upumzike.
Well,
I don't want to do
Mimi sitaki jamani, naogopa.
But you just sleep alone.
I can
Mimi siwezi kulala mwenyewe.
Yeah.
Mimi nataka shemeji abaki hapa. Nataka abaki hapa anilinde.
For the people that want to
Mimi naogopa bwana, mimi nimeota ndoto nzito sana, ndoto ya kutisha.
You're just funny.
Okay, sawa.
Okay.
Unajua unachekesha sana. Okay, ngoja mimi nirudi zangu kulala na kuacha na shemeji yako hapo. Akulinde linde mpaka pale utakapokuwa sawa.
I'll take
Make sure you
Arudi chumbani. Basi usiku mwema. Dada mtu akamwacha pale na bibie. Akamwacha mume wake pale amlinde linde.
Stay with me.
Jamani, nikumbatie kwa nguvu, nishike tight. Shemeji akamshika vizuri kabisa. Bwana we, hatari hatari, mzee mzima. Basi baadaye jamaa akapitwa na kausingizi, kalala kwenye kitanda cha pili pale. Shemeji anamtazama tu mume wa dada, anamtazama tu. Aise, sasa mara ghafla akamnyatia, anataka kumbusu, jamaa akashtuka. Ehe. Amnyatia akambusu shemeji. Shemeji anashtuka nakuta bibie amembusu. Tena nakakuta kabinti kamekaa. Wewe unafanya nini? Eh? Bwana we. Lakini lile jambo lilipita.
For that libido boost about.
Sasa kesho yake bibi yupo na rafiki yake kama kawaida.
Oh, you.
Wapo kwenye gari wanapiga story.
Thank you very much.
Asante rafiki yangu.
At least in 2 weeks' time. Yes.
Unakaribishwa angalau kama wiki 2 hivi.
Yes.
But just that I can't.
Okay, sawa. Haina shida.
Hey?
Yes, because my ovulation is around the corner.
Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka.
What happens?
Kitu gani?
Look, the whole idea is to spark nothing else, to spark your sex life.
Sikiliza. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Think
Ili ndoa yako iweze kuwa salama na uweze kupata hicho kitu ambacho unakihitaji ambacho ni mtoto,
after my ovulation.
Away.
ya kupasa uweze kuwa Bennett.
So let's go.
Okay, sawa. Haina shida. Haina shida. Huyu rafiki yake amekuwa akimshauri vizuri sana kuhusu ndoa yake. Lakini mwisho wa siku bibie mwenyewe ndo anaonekana ni chenga.
Good.
Anaonekana ni kama vile sijui, sidhani kama atakuwa amempenda huyu mwanaume kwa sababu anashauriwa kuhusiana na issue ya ujauzito, nayo imekuwa ni kipengele. Ashauriwa kuhusu yeye anajali tu pesa kwa sababu mume wake anampa pesa na vitu kama hizo.
Yes.
Sasa leo anatoka bibi jamaa, mara ghafla anaitwa na shemeji. Habari za asubuhi shem. Umeamka salama?
Are you angry?
Vipi umenikasirikia?
No.
Tunasema hapana.
I'm angry.
Sina hasira na wewe.
It's just like you
Samahani kwa jinsi ilivyotokea jana.
work. You didn't ask me for
Lakini sio kawaida yako kuondoka bila kuniuliza chakula cha asubuhi.
Why you are angry.
Leo asubuhi nataka kuniambia huna njaa?
Angry with you.
Akaambia hapana. Usidhani labda pengine nimekukasirikia. Sijakukasirikia.
Last night.
Samahani kwa kile kilichotokea usiku wa jana.
I
Labda pengine kimekugafilisha, kimekukasirisha.
thought we had.
Naomba unisamehe.
That's why I gave myself to you.
Nilifanya kitu ambacho sio kizuri.
I am sorry.
Hamna shida, usijali. Usijali. Jamaa akamchukua shemeji akawa anam peti peti anambembeleza namna hii. Kamkumbatia. Bibie naye kamkumbatia vizuri. Bwana we. Mazoea haya. Okay, sawa shem.
You have to eat before.
Unahitajika kuanza kula kabla kwenda kazini. Ule ushibe.
You know, these are the things you do that make sorry.
Asante.
Hmm? Okay.
Nitakula. Okay. Hamna shida.
I get my food.
Basi niletee. Bwana we, anamjali shemeji yake, kuna mapenzi fulani anampa. Sasa wakati hiyo wadada mtu,
This food tastes nice.
hichi chakula kina ladha nzuri.
No, I see the reason why you're so relaxed.
Jamani, kimepikwa vizuri sana.
Doesn't really taste like a food.
Nani anapika chakula kitamu kiasi hichi?
Okay, I didn't tell you.
Ngoja nikwambie.
Special skill from lineage.
Huyo ni binamu yangu.
Please.
Naishi naye hapa nyumbani.
Don't insult yourself.
Yaani anapika chakula hata mume wangu kila siku anakisifia.
Give genetics.
Ana ustadi mkubwa sana katika kupika.
Congratulations to her.
Anyway, hongera kwake.
A great asset to her husband.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
Should
Nimpe pongezi kwa mapishi mazuri kwa sababu mume wake atayafurahia mapishi yake.
And so this girl is she's
Babe, I need a take home of this.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Sio vizuri kuachilia mtu kama huyu kupika chakula kitamu kwa mume wako kiasi hichi.
old.
Reminds me, did you say she does her laundry, including her husband's clothes?
Na ulisema pia anamfulia mume wako nguo.
Sister, so I don't
Anasema ndiyo, ni binamu yangu, hana shida. Ni ndugu yangu yule, anafua nguo za
help me
Laundry.
mume wangu. Mbali na kufua nguo za mume wangu, anatandika pia kitanda cha mume wangu na mimi.
Only
Kwa hiyo kwa kweli nina bahati sana kupata ndugu yangu ambaye ananithamini.
out of everything in your home.
one that wash my husband.
Anasema kwa hiyo anafua nguo za mume, za ndani, za nje, anatandika kitanda, kila kitu. Anasema ndiyo, najivunia kuwa na ndugu wa aina hii. Wakati huo mume yupo zake huko, alikuwa ametulia anafanya kazi zake, yupo busy na kazi zake za kazini, lakini hana furaha na ndoa yani ndoa yake, kwa sababu mke wake yupo busy na yeye hana, yani mke hana muda kabisa na mume. Wakati mwingine hata tendo la faragha imekuwa ni mtihani kwa mke kumpatia mume. Sasa hii inamuathiri kisaikolojia, mapenzi hayapati, tendo la ndoa halipati, Anatafuta fedha za nini sasa? Sasa akiwa amekaa hapa, mara ghafla simu naita. Simu naita.
No, where off no?
Ndio bwana.
I did, Jerry. Where you did so?
Kila kitu kinaenda vizuri.
Yeah, okay, that's good.
Okay, that's good.
No, the reason more rich lounge this evening now.
Nafikiri itapatikana nzuri zaidi jioni hii.
Oh, you, okay.
Okay.
I know, I
Najua. Ndio.
I know. So
Haina shida. Akawa anazungumza na simu masuala yake ya biashara. Basi kamaliza kuzungumza simu, abidi atoke pale ndani kwa ajili ya kuweza kutoka nje kwenda upande wa pili. Akachukua laptop akaweka vizuri, kila kitu, mazingira akaweka vizuri.
I spent the entire day in your house, so I should be on my way home.
Basi mke wake naye ndo alikuwa anaagana na rafiki yake. Akamwambia okay sana, asante kwa kuja kwako. Nimefurahi.
Okay.
Nimeenjoy. Okay.
I'll follow you to your house. Then we'll spend time. Quality time.
Nitakufuata nyumbani kwako, tutakuja kuzungumza vizuri.
Yes.
Tapata muda mzuri zaidi wa mazungumzo.
Wait.
Okay, sawa.
Of course.
Okay, I'll wait for you outside, okay?
I'm coming. Just down.
Okay basi, haina shida.
I won't.
Bibie atoka anaelekea moja kwa moja chumbani.
yes, wait.
Ehe.
Are you serious?
Basi mume naye yupo na shemeji yake.
Focusing on yourself.
Niambie shemu. Anasema ni kiukweli, vipi kuhusu
How about the project that you told me about?
Yes, I was
maisha yako ya chuo shuleni?
just
Anasema alikuwa mazuri. Ukizingatia
I've just been trying to focus.
nilikuwa na focus, kwa najaribu kufocus.
The boys.
Kuna wavulana wengi walikuwa wanajaribu kunitaka.
What was I trying?
Kumbe
I will go and find them one after.
No, it's fine. Don't worry.
niambie email zao. Ambia hamna bwana.
None of them.
Lakini mimi sikuwakubalia kwa sababu sikuvutiwa nao.
Are you sure?
Are you sure? Sema ndio.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia au kuvutiwa nao kabisa?
What? Wow.
Nasema ndio. Lakini kuna mmoja ambaye ananivutia sana. Yupo mmoja ambaye ananivutia sana, ananifanya nijisikie fahari. Unajua ni nani? Anasema ni wewe. Jamani, mbona unanichekesha?
Spoke about what?
Anasema usifikiri naongea uongo.
You're too young for this.
Anambia Shem, wewe bado mdogo bwana.
Okay? Your studies.
Umesikia? Mimi nakuchukulia tu kama hey, unafanya nini?
Wait, what are you doing?
Shemeji anataka kuvua nguo. Unafanya nini?
Yes, stop.
Anambia Shem, mimi nakupenda.
Stop. Acha. Acha.
Your sister
Dada yako yupo. Hapana bwana Shem. Dada yupo huku anajiandaa kutoka. Anataka kutoka na rafiki yake akapate muda zaidi wa kuzungumza. Yupo anajiandaa huko. Kule mume anazungumza na mdogo mtu. Mdogo mtu anataka kuchojua nguo, ndugu yangu nakwambia. Bwana we. Haya mambo haya yapo kwenye familia zetu. Mke unakuta hana muda kabisa, lakini shemeji ana muda na mume kuliko hata mke mwenyewe. Balaa tupu.
No, help your clothes back home.
Naomba tafadhali, vaa nguo zako. Acha ujinga. Dada yako yupo hapa, atakuja kukamata. Hembo acha ujinga. May. Ah, please, Shem, mimi nakupenda. Ah, ghafla. May. Kamei kakajifanya kamelala, kakajifunika kakalala. Jamaa sijui naye amejificha wapi. Ah. May.
You're sleeping.
Umelala? Ndio dada.
Very tired.
Nimechoka kweli yani.
Okay.
Okay.
Have some rest.
Endelea kupumzika.
I just wanted to tell you that.
Lakini nilikuwa nataka nikwambie kwamba natoka, naenda kwa rafiki yangu. Mume wangu akirudi,
Tell him something.
naomba tafadhali umpikie, umhudumie vizuri, sawa eh? Okay, sawa dada. Ah, kaacha maelekezo pale kaondoka. Yeye anajua mume hajarudi. Lakini mume kumbe karudi, kashapitia kwenye chumba cha shemeji, amejipumzisha tu huko. Jamaa alikuwa amejificha ndugu yangu. Ah. Aise, balaa tupu. Shughuli. Angebambwa hapa sijui ingekuwaje. Basi bibie kashaonyesha nia kwa shemeji kwamba anamtaka mchana kweupe. Yaani anamtaka wazi wazi, bila hata kupepesa macho, bila hata kufumba macho. Balaa tupu.
Hey.
Hey babe.
Basi baadaye jamani, baby.
Hope you are
Yeah.
Vipi?
Work of
Jamani, darling, najua umenipigia simu labda pengine sijapokea. Lakini nilikuwa na marafiki zangu. Mbona napiga story mbili tatu, kutana na marafiki zangu ambao tulisoma nao. Okay.
What's the problem?
Baby, what's the problem?
Are you okay?
Mbona kama vile uko sawa? Are you okay?
Stop.
Hey, stop.
Babe, what's this?
Baby, nini shida?
Can you stop?
Hemo, niache bwana.
Huh? If I tell you is now you're going to
Hey. Nishakwambia niache. Naomba uniache, nipo nafanya mambo yangu.
Excuse me.
Excuse me. Bibi arudi akuta mume yupo busy. Hataki hata kuguswa leo. Basi amwacha pale bibie, amerudi, yupo na kinywaji chake, akajaza kinywaji mzee. Ehe, afunga hadi pua. Akajidunga kinywaji chake. Mambo ni seder pia. Ye muda wote yupo busy kujiandaa tu, kujiremba remba, kujiweka sop sop, kutoka kukutana na mashosti, kutoka kukutana na marafiki, sijui nini na nini na nini. Anamwacha mume huku nyumbani tena. Aise, balaa tupu. Jamaa wa watu yupo busy na kazi, muda wote yupo nyumbani atafuta.